Might be healed by Jesus.
Lakini moyo wako usipopona, hutauona uponyaji kwenye mwili wako.
But if your heart is not healed, you will never see healing in your body.
Maana ya imani maana yake ni kupona kabla hujapona.
The meaning of faith is meaning healing before you are healed.
Amen.
Yesu anaongea.
Jesus was speaking.
Anasema hivi, ninyi muombapo ombeni kwa imani, na mkisha kuomba, mkiwa katika kuomba, aminini ya kwamba hilo muombalo limekwisha kutokea,
He says this: when you pray, pray by faith. After you pray, while you are praying, believe that what you are praying for is have already happened.
sio litatokea.
Not
Yes.
will come to pass.
Anasema limekwisha
Yes.
It's already
kutokea,
Yes.
happened.
ndipo litakuwa lenu.
Yes.
And then it will be yours.
Marko 11 mstari wa 23.
Soma.
Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
Amini nawaambia, yoyote auambie mlima huu ng'oka uende pale baharini, wala hebu sema asione shaka.
asione shaka moyoni, moyoni.
Wapi? Machoni. Wapi? Macho ya moyo ni nini?
Amen.
Macho ya moyo ni nini?
Amen.
Wazo.
Yes.
Maana yake asiruhusu wazo la mashaka,
It means he should not allow the thought of doubt.
alinde wazo lake katika neno.
Amen.
Protect his thought in the word.
Yes. Yes.
Hello.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema tena.
Yesu nisaidie.
Ongeza sauti.
Yesu nisaidie.
Bali aamini
Ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia,
kwamba hayo anayoyasema tayari yametukia, yatakuwa yake.
yatakuwa yake. Amen.
Wangapi wanataka uponyaji uwe wao leo?
How many want healing to be theirs today?
Muujiza uwe wako leo?
The miracle to be yours today?
Leo tunapoomba, amini limeisha tukia.
Today when you pray, believe that it's already done.
I love you.
Love you too.
Nawapenda.